Kwenye kuombewa kule. Kama Ijumaa ya leo tulikuwa tuna maombi. Darasa hili hili, madhabahu hii hii. Sitasahau nilimwambia Mungu maneno machache tu. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 nasema niite nami nitaitika, si ndio? Nitakuonyesha mambo makuu na magumu sio jua. Nakumbuka kipindi tunasali hapa niliwaambia form 6 huo mstari, kipindi tunajiandaa kwenda kwenye maombi, nikamwambia kwamba Mungu wetu anasikia. Wewe mwambie kile unachotamani, afanyeje? Anasikia. Nikamwambia Mungu, matamanio yangu nayajua na ninachokitamani na napotamani kufika unapajua. Si ndio? Niwe tu mwazi. Wakati ule sikusema Muhimbili kwa sababu nitamani kwenda kusoma nje, si ndio? Yaani nilikuwa natamani kwenda kusoma nje na ndio ilikuwa malengo. Ila nikatamani nitoke hapa na matokeo mazuri. Nikamwambia Mungu, nakumbuka nilikuwa nimegukia ubao. Nikamwambia sitaki vitu vingi Mungu, nataka tu kwamba unionyeshe pale ambapo atatoka kwenye nini? Kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia nataka unionyeshe pale patakapotoka kwenye nini? Pale patakapotoka kwenye mtihani. Shuhuda kweli nawaambia. I think kama sio physics 2 ni physics 1, si ni zote. Yaani kuna maswali ambayo nimeyasoma kwenye Chandi. Nakutana kwenye nini? Maswali ambayo kwamba before kama hujawahi kuyasoma, nadhani form 6 naelewa na form 5, si ndio? Na maswali kama hujawahi kukutana nayo before, yani hujawahi kuona solution yake. Hata kama tukupa masaa 10 wazi, unaweza usilipate yani. Kwa maswali nikabahatika kukutana nayo kabla kwenye nini? Lakini kubwa zaidi ambapo niliona mkono wa Mungu ni siku ya mwisho tunamaliza theory. Kama kesho kwa tunamaliza na biology 2. Asubuhi tunamaliza theory biology 2. Hiyo siku kama leo hapo kesho biology 2 tulikuwa tuna mitihani miwili. I don't remember well ilikuwa mitihani gani, lakini ilikuwa mitihani miwili. Ile jioni tumetoka nimechoka sana. Sikuwa hata nikaenda sangu nikalale tu. Nikaenda kule mambo mambo tu mengi. Ikafika jioni muda kuja prep. Ingia prep mle DH. Sikusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikufanyeje? Sikusoma. Na kama unavyojua biology na mambo form 6 wanaelewa. Kila topic moja na swali. Yaani swali la kwanza ni topic yake, swali la pili topic yake, hivyo. Sikusoma nikasinzia, yani usingizi ukawa ni mwingi yani. Nikasinzia. Na bahati mbaya au niseme si bahati nzuri, mimi nilipataga shida ya mgongo kwa level. Kwa hiyo kwa ushauri wa daktari siruhusi kulala hivi. Yaani muda mrefu siruhusi kulala kuegemea dawati. Kwa hiyo niliambiwa popote unapohisi usingizi nikalale nimenyo. Kwa hiyo nikawa nikisikia usingizi mimi naangalia ule yuko wapi, kazi yuko wapi. Nyanza. Nenda Nyanza kule kwa nalala chumba kile cha GS. Najifungia mle ndani, nasinzia zangu. Nitakapoamka ndo hapo hapo. Nisipoamka mpaka asubuhi yote heri. Kwa ndio kama maisha yangu. Kwa hiyo hivyo hivyo siku sasa usingizi umekuwa mwingi. Pia ningejaribu kufanya chochote, sikwenda kunywa maji, kuosha kichwa, bado yani usingizi wakati nikisema nizunguke zunguke DH na kazi ya kikono nazunguka zunguka shida. Kwa hiyo nikaangalia kazi amekaa wapi? Aule yuko wapi? Nikaenda Nyanza kulala. Nimelala ikafika saa pepo imeisha saa ilikuwa saa 5. Ilikuwa kama saa 5 hivi. Wametoka watu wakatoka pepo saa 5 akaja wapi? Nyanza saa 5. Ile kule kozi kelele za watu ndio zikanishtua. Kumbuka hapo sijasoma chochote na kesho na mtihani wa biology tu. Nikasema sasa hapa nimeshachoma kibanda, ngoja nikakeshe DH mpaka asubuhi. Nikakeshe mpaka nijitetee, nione walau itakuwaje. Nikashuka DH, kushika DH nikakutana na jamaa mmoja na form 6 namfahamu, Thomas Sylvester. Yeye anamuita Sova. Nadhani mnamfahamu, si ndio? Yeye nikakuta ametoka kuamka. Tukakutana DH, ndio tumetoka kuamka sasa. Tumerudi kusoma. Alafu wengine wamefanyaje aenda kulala. Tufika pale bwana tukasema sasa tufanyeje hapa? Akamwambia Sova tu discuss. Sababu ndio tumefika saa hizi, tukasema tusome atumalize. Na topic tunazijua za mambo mengi, si ndio? Kwanza unaweza kurevise kila kitu muda hautoshi. Sasa tusomaje? Nikasemaje? Tuchukue kitabu cha form 5 na cha form 6. Kila topic tusome maswali yale ya yale chapter questions, si ndio? Chapter nini? Tusome yale. Kila topic ambayo tunajua ipo kwenye mtihani wa paper 2 bios. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Tumesoma yale maswali. Tumesoma yale maswali, topic ya kwanza ngapi? Hata kumaliza zote, na tuishia kama kwenye ecology. Kitu kama kwenye ecology. Kasoma swali, kila swali tulisoma, mimi nilikuwa na kisama nimeandika points zake. Kwa najaribu kukumbuka, nikasema points hizi hapa, tukazisoma kwenye kisama ile, tukajaribu kukumbuka. Hata ni kama yani kama ilikuwa ni activity kama ya lisali moja hivi. Kwa kwenye saa 6:30, nikasema mimi nauliza mkula. Ni tayari hapo. Sawa sawa. Mimi naenda kulala kwa amani kidogo, japo moyoni bado nini? Sasa pata asubuhi tena naamka tena nigusie gusie. Nikaenda kulala asubuhi tukaamka, tena pale kusali na nini. Tuingia kwenye mtihani. Swali la kwanza lilikuwa kwenye kitabu, tumelisoma jana. Swali la pili lilikuwa kwenye kitabu, tumelisoma jana.
Swali la tatu lilikuwa kwenye kitabu tumelisoma jana. Swali la tano lilikuwa kwenye kitabu tumelisoma. Nikaanza na swali la tano bila kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu pointi nilikuwa nafanya nazikumbuka. Pointi nilikuwa nazikumbuka bado, nikaanza na swali la tano. Mapema sana nikalijibu. Mimi nisiwe muongo. Yaani biology tu nilitoka nina amani ya kutosha, nina amani? Amani ya kutosha kabisa. Kwa sababu niliyosoma jana kwa kudiscuss na mtu usiku ndio niliyokutana kwenye nini?